Bwana, nimerudi tena, Yesu, kukushukuru, mwingine sijui ila mimi Bwana, Yesu wangu.
Ukiwa wima, lazima uchape magoti yako chini kwa ishara ya kunyenyekea na kuonyesha heshima sana. Hebu piga magoti yako chini, piga magoti chini, piga magoti chini kwa ishara ya kusarenda. Oh, asante Yesu. Asante Mfalme. Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Inafika ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu. Kila mmoja aliyoko mahali hapa najua na ushuhuda juu ya maisha yake, kwa sababu Biblia inasema kwamba waabudu halisi ni wale watakaoniabudu katika roho na kweli.
Oh, Yesu.
Haijalishi uko kwenye tamasha, lakini Bwana anafanya juu ya maisha yako.
Watosha Mfalme Yesu.
Hallelujah. Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Bwana wewe uinuliwe, matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione. Nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba wewe uinuliwe, matendo yako siwezi kueleza, naita watu waje wajione. Nashuka chini, nashuka chini, Baba wewe matendo yako siwezi, naita watu Yesu, nashuka chini, nashuka chini, matendo yako.
Uso wako, maana ulisema ya kwamba mnapokusanyika wawili watatu, nami nitakuwa pamoja nanyi. Tuko mbele zako tukialika ziriko lako katika mkutano mzima wa leo. Tunahitaji ibada nzima ipate uamsho wa ajabu, ichangamke kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahitaji Bwana tukuone katika viwango vingine, tunahitaji Bwana useme nasi katika viwango vingine. Mchana Baba, tunainua mikono yetu tukisema wastahili heshima na utukufu. Tazama vipindi vyote katika tanga mikono yako. Tunahitaji Bwana utuongoze sawasawa na utakavyo. Mbariki mnenaji wa neno, wabariki waimbaji watakaohudumia mahali hapa. Ninahitaji uwepo wako, ninahitaji Roho Mtakatifu ushuke utawale katika mkutano mzima. Asante maana Mungu anastahili, na kila mwenye pumzi ampigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Ndiyo.
Lolote mfanyalo
Lolote mfanyalo
mfanyeni kwa moyo,
muifanyeni kwa nini?
kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu.
Kwa moyo, ndiyo, kama kwa Bwana, wala sio kwa mwanadamu.
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Jioni ya leo tumejikuta mahali hapa, na kama tumejikuta mahali hapa haina kwa sababu ya mwanadamu, ni kwa sababu ya Yesu aliyetufia msalabani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anaweza kusema na Wakolosai ya kwamba lolote mfanyalo mlifanye kwa nini?
Kwa moyo.
Kwa moyo. Na kama vile sio kwa mwanadamu, lakini ni kwa nani? Kwa Bwana.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo tuko hapa, mpendo wa mgeni rasmi, mpendo wa mgeni mheshimiwa, mpendo wa mwaliko mbalimbali. Nataka nikwambie ya kwamba chochote utafanya jioni ya leo usikifanye kwa sababu ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Chochote utafanya jioni ya leo usifanye kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kukulipa, lakini anaweza kukulipa ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sadaka utazitoa, sifa ambayo utamwimbia Bwana, umwimbie Yesu. Usiangalie mwanadamu. Baba, nipatie mic. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba yote ambayo utayafanya jioni ya leo uyafanye kwa moyo, kwa sababu kuna mtu mmoja anayetambua moyo ni Yesu Kristo. Haleluya. Tunaweza kuwa hapa lakini hatutajuana mioyo, lakini anayetambua undani wa moyo ni yule Mungu alikuita. Sadaka ambayo utazitoa usitoe kwa moyo. Hapana kuangalia sema tunamletea chini wa kule, hapana. Fanya kama vile unampatia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kwamba tunaenda kuwaletea wale wa vijana pesa, hapana. Unasema mimi naenda kumpatia Kristo ambaye atanirudishia njia tofauti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata kama wewe mwimbaji wa kuimba, imba kwa moyo, hapana kuimba ili watu wakuone. Hawa watu hawatakusaidia kwa kitu. Atakayekusaidia ni Kristo aliyekufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kama utajua ya kwamba nayafanya kwa sababu ya Bwana wangu Yesu Kristo, utayafanya kwa moyo. Hautaangalia sema mimi nitalala na njaa, pale utampa Kristo. Yeye anakulisha hii miaka yote, atakao kukupa mara nyingine. Na Bwana bariki neno lake. Amina.
Asante, asante, makofi zaidi, makofi zaidi. Moja kati ya vijana tunahitaji kwenye ulimwengu na karne 21 ni watu wanaotekeleza maagizo. Dakika 3 zimemfaa na ametoa jambo la hekima. Hebu makofi zaidi. Hebu kupitia neno hili tutengeneze kauli mbiu ya tukio. Toa kwa, toa kwa. Hiyo ndio kauli mbiu yetu leo. Toa kwa. Lakini pia kuna andiko linasema, Papa Pastor, ya kwamba tumpende Bwana Mungu kwa nini? Kwa nguvu yako yote, kwa mali yako. Basi mali yote ifanye kazi leo. Wangapi tuko tayari kufanya? Wangapi tuko tayari kufanya? Wanne tu mtafanya. Naamini kuna watu wanaomba, wako chumbani wanaomba, mtaguswa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nafasi ya kipekee, muda umetutupa mkono na hatutakubali waendelee kutuvuta shati kwa namna hii. Winners, naomba kuwa waaminifu kwenu kuwapa wimbo mmoja wa dakika 7 tafadhali. Karibuni. Hebu kama mnapenda kusikiliza wimbo wa Nyazi, makofi basi wanaposimama. Yes, asante. Karibuni kwa wimbo mmoja mfupi usiozidi dakika 7.
Wina zinapodumu, tafadhali Imani Kwaya, mahali popote mlipo mkisikiliza sauti hii, jiandaeni.
C C B C I K F C I C C C C.
Maneno haya yanakukaribisha Imani Kwaya, lakini kabla hujaingia niweze kutoa tangazo fupi. Kwanza hongera sana Pastor Timothy. Mpaka ninajiuliza hivi wote ambao wako humu ni waumini wa hapa? Nashindwa kuelewa kwa sababu unajua kwa nini? Wapiga vyombo nitawatoa huko. Kama ninazungumza ni muda wangu tafadhali. Nitakwambia ukae nje usinichukie. Mpaka ninajiuliza hivi ni wote wanasali humu kwa sababu gani? Nidhamu ni hii. Ni moja. Yaani matukio mengi tumezoea hivi kwaya ilivyokuwa hapa. Simu zingejaa hapa. Watu wanachukua matukio. Alafu ukifanya follow up baada ya siku mbili, uulize ile kwaya iliyokuwa inashutiwa. Zile zote video washakuja kuwapa, muangalie kazi yenu, hakuna hata huyo. Hivyo basi niwaombe. Hivyo hivyo mlivyojisikia kushuti ukiwa hapo, shoot ukiwa hapo. Na mruhusu tu mtu mmoja atakayekuja kushuti huku na simu yake, awe na iPhone 17 Pro. Kama una iPhone 17 Pro, njoo ushuti huku mbele. Maana utakuwa unapambana na kamera, haina shida. Lakini kama una hiyo simu, hebu shutia hapo. Jambo la pili, wale ambao watanogewa na mziki alafu na anjifu yako, kitambaa kama hichi. Uko na kitambaa kama hichi alafu unataka kwenda kupepea, upakuse mtoto mmoja kwa sababu amechemka, umtoe jasho. Hatutaki. Hivi mnajua mitandao inavyotangaza sana magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo anjifu yako ibaki kuwa ya kwako, usiende kumpakusa mtu mwingine. Lakini pia zingatia, tupo kwenye jamii ambayo bado ni asili sana. Usije kumpakusa afu uso ukavimba jioni ukasemwa fulani ndio alipita pita pale mbele. Isitokee. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nadhani tunaelewana, lakini tuko pamoja. Asante. Niombe kiongozi wa Imani Kwaya, andaa timu yako tafadhali pamoja na wapigaji wako. Tuanze huduma. Karibu.
Yes.
Hongereni sana. Hebu tuongezee makofi na vigelegele kidogo. Yes. I say, naomba tu mwalimu njoo. Kwanza niseme hongera. Mungu akusaidie sana. Upate maono mapya kutengeneza wimbo utakaozidi huu mara mbili. Naomba tuambie mlivyokuwa mnaimba hapa mwisho, mlikuwa mnaimba nini? Nene, nene, sema yale maneno, nilikuwa sielewi.
Baba, Bwana, Mana, Yanje, Abecha, Ane.
Ah, lugha ngapi uliimba? Hebu rudilia wasikie.
Baba, Bwana, Mana, Yanje, Abecha, Ane.
Makofi kwa ajili yao, makofi. Ni mwendo wa kumtangaza Mungu katika lugha zote. Yes, hebu wanawake vigelegele tu, vigelegele tu.
Amen.
Beta mololo. Hallelujah.
Na Mungu awabariki sana. Haleluya. Besi, makofi zaidi, makofi zaidi. Tafadhali msiwanyime makofi, acha uchoyo. Yes. Leo ngua wenzio wamepiga tu. Au sio? Wangapi tumefurahia? Yes, mnataka warudi wasirudi? Tamasha tunalo hatuna? Tuendelee mpaka saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Saa ngapi? Wangapi wamekuja na hela ya kula? Wangapi wamekuja na hela ya kula? Sijasema ya kuchangia, ya kula tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tuweze kushukuru ni kwamba tunaendelea na vipindi vya burudani, wala msiofu. Muda tunao na tuna manage sisi. Kwa hiyo tunaendelea na vipindi vyetu, lakini kwa muda huu tunatamani kupata taarifa fupi kuhusu tamasha ambayo ni risala kutoka kwa kanisa, na kwa nafasi hii niweze kuandaa uongozi wa kanisa kwa yule aliandaliwa kusoma risala aweze kukaribia atupe ujumbe mfupi wa risala.
Na huku wageni rasmi wakiwa wanakula karanga na andazi, niombe muweze kutumia hata maji mliowekewa mezani. Ndugu wageni rasmi, ni jambo la muhimu, na mnapotumia hayo maji mnasikiliza risala yetu. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma risala ya kanisa ya Faith Victory International Church, branch ya Nyarugusu, Kasulu. Tunaanza kidogo na historia fupi ya kanisa. Kanisa la Faith Victory International Church limeanza hapa Nyarugusu mnamo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka wa 2021 likiongozwa na mchungaji Timotheo Mbokani Itabelo akisaidiwa na wachungaji wafuatao: Mchungaji Fale Kalonda. Labda tungeanza kwanza mchungaji Timotheo Mbokani Itabelo angesimama ili watu waweze kumuona. Huyo ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la Faith Victory International Church hapa Nyarugusu. Akisaidiwa na mchungaji Fale Kalonda, kama yupo anaweza akasimama. Mchungaji Fale Kalonda kama yupo unaweza ukasalimia kanisa kidogo. Pia anasaidiwa na mchungaji Crispe Mwambanoe, kama yupo anaweza akasimama. Na mchungaji wa mwisho ni mchungaji Pastor Erike Lukezi Tombo, naye pia anaweza akasimama tukamwona. Basi pointi ya pili ni shukurani. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo, maana tamasha hili limeandaliwa kwa muda wa miezi miwili na leo hii tumefikia malengo. Pia tunawashukuru wageni wetu kwa kuitikia wito wetu kwa kuja kutusapoti kwa ajili ya kazi ya Mungu hii iliyo mbele yenu hapa. Tukisema kazi ya Mungu manake ni huduma hii iliyopo hapa. Katika wageni wetu wakiwemo wageni rasmi, wageni waheshimiwa na waalikwa wengine. Pia tunashukuru kamati ya maendeleo ya kanisa la Faith Victory kwa kufanikisha kufika siku ya leo yenye matumaini makubwa ya sapoti kutoka kwa wageni wetu wote kwa ujumla. Pia tunashukuru waumini wote wa Faith Victory kwa sapoti ambao walitoa ili tuweze kufika siku ya leo. Madhumuni ya tamasha hili. Tamasha hii imeandaliwa kwa kutafuta sapoti kwa waalikwa wetu wote kwa ujumla. Maana kazi hii ya Mungu tunayoiona hapa inahitaji pesa taslimu 15,460,000 ili iweze kukamilika kabisa. Na hiyo ndiyo sababu kuu ya kuwepo na tamasha hili. Kwa hiyo waalikwa rasmi, waalikwa waheshimiwa na waalikwa wengine, tunaomba sapoti yenu ili kazi ya Bwana isonge mbele, ili Mwenyezi Mungu aweze kuabudiwa pahali pema na pasafi. Pia kwa yeyote anayeweza kuguswa na Mungu anaweza kusapoti huduma hii zaidi, hata zaidi ya idadi ya pesa tajwa hapo juu. Hitimisho.
Wageni wetu rasmi, wageni wetu waheshimiwa na wageni wetu wengine, waumini wa Faith Victory, karibuni sana na Mungu awajalie. Neema yake iwe pamoja nanyi, maana leo tuna matumaini makubwa ya kupata sapoti kubwa kutoka kwenu, na Mungu awape nguvu na moyo mkunjufu. Amen. Imeandaliwa na kamati ya maendeleo ya kanisa la Faith Victory chini ya uongozi wa kanisa la Faith Victory International Church, kwa niaba ya kanisa Kalonda Fal mchungaji. Na Mungu atubariki.
Makofi kwa usomaji mzuri, usomaji maridadi. Naam, asante sana ndugu kiongozi kutoka bodi ya kanisa kwa usomaji mzuri wa risala. Nadhani tumesikiliza wote kwa pamoja, tumesikia taarifa iliyotolewa na risala, wageni wa heshima pamoja na wageni rasmi. Nadhani risala ziko mikononi mwenu. Ujumbe wao mkubwa ni kwamba huduma inahitaji shilingi milioni 15,460,000, pesa ambayo tungetamani kuipata leo kutoka si mikononi mwenu tu, mpaka kwenye hazina zenu za nyumbani. Kwa hiyo kwa nafasi hii niweze kusema kwamba Mungu awabariki kwa sababu mmeitikia wito na mmejisikia kuja kufanya hichi. Na niwahase tu kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vijana tumeshindwa kufanya, hususan vijana wa Kikongomani, acha niseme hili,